Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana, watumishi wa Mungu. Nina kila sababu ya kumshukuru Bwana Yesu kwa nafasi na kibali alichonipa tena siku ya leo. Sasa leo tunaendelea na semina yetu na mfululizo wa masomo yetu kwa habari ya neema ya Mungu na wakati wetu wa sasa. Namna gani neema ya Mungu inafanya kazi katika wakati wetu huu wa sasa. Leo nitazungumzia tena maana nyingine ya neema. Neema ni nini, Pastor? Neema ni udhihirisho wa pendo la Mungu kwa wanadamu. Neema ni sauti ya upendo wa Mungu inayowaalika wanadamu kujumuika na Mungu au kuwa na ushirika na Mungu. Kwa hiyo ukisoma vizuri Biblia kwenye kitabu cha Yohana 3:16, Biblia inasema kwamba kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima milele. Mstari wa 17, maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili ahukumu ulimwengu bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Sasa hii ndio maana halisi ya neema. Kwa ukisikia tunasema neema, kwa maana nyingine ni pendo la Mungu ambalo limedhihirishwa kwa wanadamu. Kwa hiyo wokovu tulionao huu leo ni chimbuko la wokovu umetokana na neema. Wokovu ni chimbuko la neema. Maana yake ni kwamba neema ni mti. Ni sawa sana kusema kwamba neema ni mti alafu matunda yake ni wokovu. Sasa mnanielewa sasa hapa? Sasa neema, kwa hiyo Mungu amewaalika wanadamu kwa njia ya kumwamini Yesu Kristo. Kwa njia ya kuamini habari za Yesu Kristo. Sasa hicho kitu sasa ndio kinaleta wokovu. Kwa mtu anapoamini, hapo tunasema amepata wokovu. Maana yake kwamba ile neema ya Mungu imedhihirika sasa na yeye katika maisha ya huyo mtu. Imewekwa wazi. Sasa unanielewa sasa. Angalau sasa unanielewa. Kwa uwezi ukautenganisha kati ya neema na upendo. Upendo ndio ambao umeleta neema hiyo ya Mungu. Kupenda kwa maana ya kwamba Mungu kutupenda sisi. Dhihirisho kwamba Mungu ametupenda sisi ndio kutupa hiyo neema. Kwa njia gani? Kwa njia ya wokovu. Kwa njia gani? Kwa njia ya kumtoa mwanawe Yesu Kristo ili kila mtu amwamini asipotee bali awe na uzima wa milele. Nadhani sasa umeanza kuelewa. Kwa hiyo neema ni udhihirisho wa pendo la Mungu kwa wanadamu. Sasa lakini pia sisi ambao tulikuwa hatufai, neema imetufanya kuwa tunafaa. Sasa huo ndio upendo sasa, kwa maana ya kwamba Mungu alitupenda akatualika tuwe na ushirika na yeye, sisi ambao tulikuwa tufai, sisi ambao tulikuwa tustahili, lakini kwa sababu anatupenda akatupa hiyo neema ili itustahilishe na atufanye kuwa tunafaa. Imetupa kufaa sisi ambao tulipaswa kufa katika dhambi, katika uovu, lakini hatufi tena katika dhambi, bali tunakufa katika Kristo Yesu. Kwa neema ndio imetupa kufaa. Neema ni udhihirisho wa pendo la Mungu kwa wanadamu. Hiyo ndio tafsiri rahisi ya neema, na ni tafsiri pana sana sana. Sasa kwa leo naomba niishie hapa, ila wakati ujao nadhani kesho naweza nikaanza kufundisha kidogo kidogo kwa habari ya uhusiano kati ya imani, matendo, dhambi, haki na kuingia mbinguni. Hayo naweza nikafundisha kesho. Kwa naomba usiache kufuatilia masomo haya. Nakupenda sana, tukutane wakati ujao. Naitwa Pastor Joshua Polela. Namba zangu za simu ni 0788 215 603. Share, subscribe pia, lakini comment pia. Nakupenda sana.